So much. I'm Lawrence Rono, a youth leader and a supporter for this government, this UDA government. And what I can say is this. Tuliona juzi IEBC ilichaguliwa. Na I want to say this and to be so categorical that I'm so happy to be alive in this regime. A regime whereby even positions of government, like the IEBC, we saw the selection that was done, and it was exactly the face of Kenya, because what we saw there is the face of Kenya. Tulikuwa tumezoea ile IEBC ya kama German si Mjaluo, German ni Mkalenjin, ama German ni Mluhya, ama ni Mkikuyu, haingepita hapo. Lakini this time round tumeona German ambaye ni Mturkana, watu ambayo hata hawakuwa wanakuwa recognized kwa hii Kenya yetu wamepewa position kubwa ambaye ni amu uchaguzi. That is a great position. Niliona jana Waturkana walifurahi sana, wamesema hatujaiona president kama huyu, president ambaye anatambua mpaka Waturkana, ha? Na hiyo IEBC ukiangalia vizuri utaona hapo Mkalenjin, utaona hapo Chebet ambaye ni Mkalenjin, uone Odhiambo, uone Ndiritu, uone Falma, yani IEBC ambaye ni very complete. Zile IEBC zingine tulikuwa tumezoea Odhiambo, Odhiambo Wafula, Odhiambo, Njeri Wafula, lakini hii now is the best. That is my opinion. This is the best IEBC I've ever seen. Na unajua kama huyu ndugu yangu Erastus Edung ambaye ni Mturkana, I want first to congratulate him for being elected as the IEBC chair. Congratulations. Na watu wengine naona wanalialia sana ati oh, IEBC ni nini, iko na ukora. Nataka niulize nyinyi, si tunafuata katiba, constitution? Nataka utuambie ni wapi ambaye huyu Erastus Edung ni credential gani hajafikia. Erastus Edung and the entire commission have been elected constitutionally. The entire process of the constitution was vetting was done, everything was done. Na mimi nataka kusema hivi, unajua tuko na rais ambaye yeye afuati, he doesn't follow nini, he doesn't follow that ati huyu ni Mturkana huyu, kwa sababu tuliona vizuri Erastus Edung was not among the two people who were presented to him. We saw it very well. Erastus Edung alitokea from nowhere. Na hii si mara ya kwanza tukiona president akichukua ule mtu ambaye watu wengi hawakuwa wanamtaka. Salichukua Rigathi Gachagua ile siku kama deputy wake ambaye watu hawakuwa wamechaguliwa, hawakuwa wamepeleka, hawakuwa wamekuwa presented kwake. Rigathi Gachagua, president akasema nataka huyu. The same way watu hawakulalamika. Si president alisema Rigathi Gachagua ikuwe ni yeye deputy wake, hatukuona watu wakilalamika. Hii sahi Erastus Edung, president amesema Mturkana pia na yeye apewe chance, watu wamelalamika. Mbona hamkulalamika? Rigathi Gachagua hakupita kwa kura ya kukuwa deputy president kwa wale MPs ambao walikuwa wanapiga kura. Yeye alikuwa Kindiki alikuwa amechaguliwa mara mbili, lakini president akasema nataka huyu muungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Si hao wengine hao MPs walikuwa wanaona Rigathi ni mtu atasoma, ni mtu hata juu kuvaa vizuri, lakini president aliona huyu muungwana anaweza kuwa deputy president. So the same way Ruto aliona Rigathi Gachagua ambaye hakuwa amechaguliwa akuwe deputy wake. In the same way Erastus Edung amechaguliwa na president, aliona kitu kwake na ameona kuwa huyu Erastus Edung is very neutral, kwa sababu hatungempea Nyachae. Tunampea aje Nyachae na ni relative wa Matiang'i? Hao tungempea aje Nyachae na ni relative wa Matiang'i? Unajua tunataka a free, fair and credible election. That is why tuliona hatutaki kupea mtu ambaye ni ndugu wa that is why hatukumpea ule mtu ambaye tunajua ni wa familia ya mtu anataka kugombea rais. Tunataka a very free, fair and credible election. That's why tulipea mtu neutral, mtu ambaye ana interest kwa hiyo presidential nini, ndo ujue hii election itakuwa so fair and free. Ni mtu hana interest amewekwa hapo. Ingekuwa ni Mkalenjin tungeshuku kidogo Ruto anapanga maneno, lakini tumeona Ni mtu ambaye hana interest. That means hiyo election it will be free and fair. Tungepea Nyachae angerushia ndugu yake Mkisii na hatungependa hiyo. Tunataka free and fair kwa sababu president amesema vizuri, 2027 tutaenda kwa election. Kila mtu atafanya mtihani na ule mtu atapita mtihani ataendelea, ule mtu atafeli mtihani, jameni, si aende kulima. So that's why tumeleta IEBC ambaye ni a very important process in that election that to be free by bringing in a neutral person who is a Turkana. Na mimi nashukuru president sana kwa sababu tunaishi in a country whereby we are determined by how hii serikali ya Ruto tumeona, first time tunaona CS Warrior. Wewe umaiona Kenya iko na CS Warrior? Huyu ni president ambaye anajali kila Mkenya na anatambua kila Mkenya that if you are a warrior you are a Kenyan, if you are a from Turkana you are a Kenyan. That's why sahii unaweza ona CS ambaye ni Mjaluo. Kuna wakati mwingine ungeona Mjaluo ni CS, sahii unaona warrior ni CS. Wale watu ambao walikuwa wamechukuliwa the minority, sahii unaona wako na positions kubwa kubwa, na tunashukuru sana rais. So tunasema hivi, we are living in a country whereby we judge things by how, because hata hii IEBC ukiona ni ile angle unaona nayo ndio utaona is it fair or not fair, kwa sababu ukiwa na kwa hiyo mrengo ingine, how your how is different from how I am seeing. Ukiwa kwa hiyo mrengo ingine utaona it's not fair. Mtu mwingine akiwa kwa hiyo mrengo ingine ataona ni fair. Na tunasema hivi, we are living in a country whereby ule kiongozi wako akikwambia ni mbaya ni mbaya, but we are saying this, hii IEBC nayo it's the most fair IEBC I've ever seen in this country. Na nashukuru sana bwana rais. Maybe kuna swali?